Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa. Nikukaribishe kutazama na kusikiliza kile ambacho tumekuandalia jioni hii hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya hapa ya jioni tunanyambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tunaanza na taarifa hii ambapo tunaanzia kule nchini Israeli pamoja na Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba vifo kule Gaza vimefikia takribani watu 36,555 katika ukingo wa Magharibi. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema siku ya leo kwamba kuwa kuna kanuni pamoja na viwango vya uendeshaji wa vita vimekiukwa kikatili huko Gaza na kutangaza kuunga mkono mpango wa Marekani wa kukomesha vita hivyo. Anasema kwamba mkuu huyo wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametaka kukomesha kwa ghasia zinazoendelea katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, akisema ni jambo anakwambia lisiloeleweka kwamba zaidi ya Wapalestina karibia 500 wameuawa huko tangu Oktoba 7. Volker Turk alisema takriban Wapalestina 505 wameuawa katika ukingo wa Magharibi na jeshi la Israeli na walowezi katika ukingo wa Magharibi tangu kuzuka kwa vita vya Gaza karibu miezi 8 iliyopita. Maafisa wa Palestina wametoa idadi ya watu wasiopungua 523. Dazeni mbili ya Waisraeli wakiwemo wanajeshi 8 pia wameuawa katika mapigano katika ukingo wa Magharibi au mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na Wapalestina kutoka katika ukingo wa Magharibi katika kipindi hicho, amesema. Pia anasema kwamba matukio ya kutisha nchini Israeli pamoja na Gaza katika kipindi cha miezi 8 iliyopita hayatoshi. Watu wa ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu pia unakabiliwa na umwagaji wa damu usio na kifani siku baada ya siku, alisema Volker katika taarifa yake. Haifikiriki kwamba maisha ya watu wengi yameangamizwa kwa mtindo huo wa kiovu kabisa. Turk amesisitiza mauaji, uharibifu na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu haukubaliki na lazima ukomeshwe mara moja. Israeli lazima sio tu idhinishe lakini pia itekeleze sheria za vita ambazo zinaendana kikamilifu na kanuni za viwango vinavyotumika vya haki za kibinadamu, alisema, akitaka uwajibikaji kwa madai yote ya mauaji kinyume cha sheria. Kiongozi huyo ameshutumu hali ya kutoadhibiwa kwa uhalifu kama huo katika ukingo wa Magharibi ambao Israeli imeukalia tangu mwaka 1967 na ambao umeshuhudia kuongezeka kwa ghasia hata kabla ya Oktoba 7. Alitaja kisa cha mwishoni mwa wiki ambapo vikosi vya Israeli vilimpiga risasi na kumuua kijana mmoja na kumjeruhi vibaya mwingine ambaye baadaye alifariki karibu na kambi ya wakimbizi. Alisema picha za CCTV zimeonyesha kuwa wavulana hao walipigwa risasi kwa umbali wa mita 70 walipokuwa wakikimbia baada ya kurusha mawe na vilipuzi vya kutengenezwa kienyeji kuelekea katika kituo cha kijeshi. Taarifa ya Turk imesema jeshi la Israeli mara nyingi limekuwa likitumia nguvu za mauaji kama suluhu ya kwanza dhidi ya waandamanaji wa Kipalestina. Turk pia ameonya kwamba ghasia kwa msingi mkubwa wa mauaji pamoja na uhalifu unaongezeka Gaza. Anasema zimezua hofu pamoja na ukosefu wa usalama miongoni mwa Wapalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Mamlaka ya afya katika ukanda wa Gaza imeripoti kuwa idadi ya Wapalestina waliouawa katika vita vinavyoendelea huko imepanda hadi kufikia watu 36,500. Katika muda wa saa 24 jeshi la Israeli limeua Wapalestina 40 na kuwajeruhi wengine 150 na kufikisha jumla ya waliojeruhiwa kuwa ni 82,777 tangu kuzuka kwa mzozo wa kivita kati ya Israeli pamoja na Wapalestina. Asema vikosi vya jeshi vya Israeli vilisema siku ya jana kuwa vimeendeleza operesheni kote katika ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Palestina limeripoti kuwa jeshi la Israeli limefanya mashambulizi makubwa ya mabomu kote Gaza siku hiyo ya Jumatatu na kusababisha vifo vingi, huku makundi ya wapiganaji wa Kipalestina wakidai pia kuyashambulia maeneo ya Israeli. Wanasema katika taarifa yake siku ya jana, jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zilishambulia zaidi ya maeneo 50 ya Wapalestina ikiwamo mahala ya silaha katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza. Jeshi la Israeli limeendelea kufanya kile lilichokiita ni Operesheni mahususi na katikati mwa Gaza jeshi hilo limeua Wapalestina wengi pamoja na wapiganaji. Wafa pia imeripoti siku ya Jumatatu kwamba katika siku iliyopita jeshi la Israeli lilifanya mashambulizi mengi ya anga kwenye mji wa Gaza kaskazini katika ukanda huo, kambi za wakimbizi za Bureij pamoja na Nuseirat katikati mwa Gaza na mji wa kusini mwa Khan Yunis na kusababisha vifo vingi zaidi. Israeli pia imeendelea na operesheni zake katikati ya eneo la Ukingo Magharibi ambapo mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Turki amesema Wapalestina zaidi ya 500 wameuawa huko tangu Oktoba 7 na kutaka kukomeshwa kwa mauaji hayo. Marekani pia imehimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya jana kuunga mkono mpango wa awamu tatu uliotangazwa na Rais Joe Biden unaokusudia kukomesha vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miezi 8. Balozi wa Marekani Linda Thomas amesema Marekani ilisambaza rasimu ya azimio kwa ujumbe wengine 14 wa mabaraza kuu kuunga mkono pendekezo la kumaliza mzozo ulioanza na mashambulio ya kushtukiza ya Hamas kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 na kuua takriban watu 1200 na wengine wakiwa wametekwa. Na katika hatua nyingine, mji wa Nagasaki uliopo kusini mwa Japani umekataa kumwalika balozi wa Israeli kuhudhuria sherehe yake ya kila mwaka ya amani, na badala yake imetuma barua katika ubalozi huo kutoa wito wa usitishwaji wa vita Gaza. Mji huo umetuma mialiko miwili aombea wiki hii kwa mataifa kadhaa pamoja na maeneo mashirika katika tukio hilo la Agosti 9 na kukumbuka shambulio la nyuklia la Marekani la mwaka 1945 liliua watu karibia 74,000. Lakini kuhusu Israeli hali inabadilika kila siku baada ya siku. Kwa hivyo tumesimamisha kutuma barua ya mwaliko, Meya Shirizo Suzuki aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana. Wasiwasi kwamba maandamano yanaweza kuvuruga kumbukumbu ya waathirika wa bomu la atomiki ni sababu ya mojawapo ya uamuzi huo, alisema Suzuki. Tukiachana na mzozo huo wa Palestina pamoja na Gaza, twende Korea Kusini, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ni mwenyeji wa mkutano wa kilele pamoja na viongozi wa Kiafrika, wawakilishi kutoka mataifa 48 ya Afrika, wakiwemo wakuu wa nchi 25 wanaohudhuria mkutano huo wa siku mbili. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa Korea Kusini na Afrika, rais huyo amesema nchi yake itazidisha misaada ya maendeleo barani Afrika ifikapo mwaka wa 2030 na kuongeza ushirikiano wa kina hasa katika sekta muhimu za madini pamoja na teknolojia. Maafisa wa Korea Kusini wanasema kwamba kupanua mahusiano katika sekta ya madini pamoja na rasilimali, anakuambia kutasaidia kuboresha ustahimilivu wa mnyororo wa ugavi katika sekta muhimu kama kutengeneza betri. Biashara na mataifa ya Afrika kwa sasa inachangia chini ya 2% ya jumla na uagizaji wa mauzo ya nje ya Korea Kusini. Yoon pia amezitolea wito nchi za Afrika kuchukua hatua madhubuti katika kampeni ya shinikizo la kimataifa dhidi ya Korea Kaskazini. Ili kuimarisha ushirikiano na Afrika, Korea Kusini itapanua misaada rasmi pamoja na maendeleo hadi karibu dola bilioni 10 ifikapo mwaka wa 2030. Ameongeza kuwa ili kuhimiza biashara pamoja na uwekezaji wa Korea Kusini katika kanda, Korea Kusini itatoa dola bilioni 14 kwa fedha za mauzo ya nje. Kauli hii ni baada ya Korea Kaskazini hivi karibuni kuzidisha majaribio yake ya mifumo ya silaha zenye uwezo wa nyuklia na kupeperusha mamia ya maputo ambayo yalimwaga tani za takataka na mbolea Korea Kusini, wakati uhusiano Korea Kusini na Kaskazini ukizidi kuwa mbaya zaidi. Korea Kaskazini imekuwa ikifanya chokochoko za kilipuzi, lakini pamoja na marafiki zetu barani Afrika, Korea Kusini itatekeleza kikamilifu azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kufanya kazi ili kulinda amani kwenye rasi ya Korea pamoja na jumuiya ya kimataifa. Katika tamko la pamoja, Korea Kusini, Umoja wa Afrika na mataifa wanachama wameahidi kuongeza kasi kwenye mazungumzo ya mikataba pamoja na ushirikiano wa kiuchumi pamoja na biashara na mifumo ya kukuza uwekezaji. Aidha, viongozi hao wametoa wito wa kuendeleza ushirikiano kwa ajili ya usalama wa chakula barani Afrika na kupata msaada wa teknolojia ya kilimo kutoka kwa Korea Kusini. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na Rais wa Mauritania Mohamed Old katika mkutano wa pamoja pamoja na wanahabari amesema nchi za Afrika zinatafuta na kuambia kujifunza kutokana na uzoefu wa Korea katika kuendeleza rasilimali watu, maendeleo ya viwanda pamoja na mabadiliko ya kidigitali. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Dira ya Dunia jioni hii hapa leo moja kwa moja. Matangazo haya sisi tunanyambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba ICC na wafanyakazi wake wamelengwa kwa visa vya ujasusi. Taarifa za vyombo vya habari zinasema mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC na wafanyakazi wake wanakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka nje. Mahakama hiyo ya mji The Hague, Uholanzi, imekuwa ikilengwa na visa vya ujasusi. Ripoti ya gazeti la The Guardian nchini Uingereza imefichua madai kwamba mkuu wa zamani wa ujasusi nchini Israeli Yossi Cohen alimwekea shinikizo mwendesha mashtaka mkuu wa zamani wa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kuacha kufanya uchunguzi katika mamlaka ya Palestina. Besnonda alianzisha uchunguzi wa awali kuhusiana na hali ya Palestina mwaka 2015 na mnamo Machi 2021 mwendesha mashtaka mkuu huyo wa zamani akaanzisha uchunguzi rasmi. Wiki chache zilizopita, uchunguzi huu ulimpelekea mwendesha mashtaka wa sasa Karim Khan kuwasilisha ombi la waranti la kukamatwa kwa viongozi wa Israeli na kundi la wanamgambo wa Hamasi. Mnamo Mei 20, Khan alitangaza kwamba amewasilisha ombi la waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri wake wa ulinzi Gallant pamoja na viongozi watatu wa kundi la Hamasi. Khan anazilaumu pande zote kwa kufanya uhalifu wa kivita katika mapigano yanayoendelea kwa sasa huko Gaza. Uamuzi huo wa Khan umekosolewa pakubwa na Israeli pamoja na Marekani na baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Na tukaangalie ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika moja kwa moja, twende kule Afrika Kusini ambapo tunaambiwa chama tawala cha Afrika Kusini cha ANC kipo njia panda katika juhudi zake za kutafuta washirika kinachoweza kuunda nao serikali ya pamoja. Anakuambia chama hicho kinakabiliwa na changamoto hiyo baada ya kupoteza wingi wa viti vya bunge katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita. Vyama vyenye uwezekano wa kuunda ushirika na chama hicho, anakuambia vyenye itikadi tofauti zinazokinzana ni pamoja na DA, chama cha aliyekuwa rais wa zamani Jacob Zuma, MK, pamoja na EFF. Licha ya tofauti hizo, katibu mkuu wa ANC amesema kwamba siku ya jana baada ya matokeo ya uchaguzi kuwa chama chake kipo tayari kushirikiana na vyama vingine. Huu ni mwelekeo wa sera ya serikali ukiwa mashakani. Kamati ya maafisa 27 wa chama hicho ilipangwa kukutana siku ya leo na itawasilisha mapendekezo juu ya kinachoweza kufanyika mbele ya kamati kuu ya kimataifa ya ANC. Wanasema chama cha DA na chama kidogo cha IFP vilishatangaza kuwa vimeandaa timu za wawakilishi wao kwa ajili ya majadiliano pamoja na vyama vingine. Vyama hivyo ni sehemu ya muungano ulioanzishwa kabla ya uchaguzi. Katika uchaguzi uliofanyika Mei 29, chama cha DA kilishika nafasi ya pili kwa kupata asilimia 21.8 ya kura zote zilizopigwa. Chama cha MK kilishika nafasi ya tatu kwa kupata asilimia 14.9, wakati EFF ikijizolea asilimia 9.5 ya kura na IFP asilimia 3.9. Kulingana na katiba ya Afrika Kusini, bunge jipya limetokana na uchaguzi huo linapaswa kuanza kazi ndani ya wiki hii baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, na moja ya majukumu yake ya awali ni kumchagua rais ajaye katika taifa hilo. Baadhi ya wachambuzi nchini humo wanasema licha ya changamoto zinazoweza kujitokeza katika kupata washirika wa kuunda serikali, kuna uwezekano mkubwa wa ANC kushirikiana na chama cha DA. Anakuambia kwani chama hicho kimekuwa na historia nzuri katika ngazi ya mkoa wa West Cape unaopatikana mji mkubwa na wa kitalii wa Cape Town. Mpenzi mtazamaji, hapo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili.com, na unaweza mwenyewe pia ukaingia huko ukakutana na habari mbalimbali ambazo zimeandikwa humo. Utakuta taarifa mbalimbali mpenzi.
Mtazamaji, kuna taarifa moja hapa, unaambiwa mwanamume mwenye umri wa miaka 91 ndio mgonjwa wa kwanza kupandikizwa konea ya bandia nchini Uingereza. Taarifa hiyo na nyingi zinapatikana humu, mpenzi mtazamaji, cha kufanya wewe ingia na uendelee kupata habari zaidi. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakie jioni njema.